Mtume anasema nimetumwa kwa ajili ya kufundisha maadili mema. Katika wakati tunaoishi hivi sasa, maisha yetu sehemu kubwa sana ni kinyume na hadithi hii, na kinachochochea zaidi ni kasi ya teknolojia katika maisha yetu. Teknolojia hii imepelekea watu kumomonyokewa na maadili kwa namna yote, na hasa upande wa matumizi ya mitandao, simu zetu, kompyuta, sijui intaneti hizo, kuna matatizo makubwa sana. Unaweza kumwona mtu kavaa kanzu na kizibao cheusi kama hivi, lakini ni mtesi mkubwa, kwa sababu sasa hivi teknolojia imetufikishia, unaweza kumsema mtu uko naye hapo hapo, naye hajui kama unamsema, kiasi cha kuangalia kiganja chako tu na aibu zake zote unazo katika simu yako, na yeye aibu zako zote anazo katika simu yako. Tunatukanana humo. Bwana, watu wanafukuzwa kazi kupitia hiyo mitandao. Watu wanafungwa majela kwa kupitia mitandao. Wengine bwana wanauliwa kabisa. Tunaanikwa humo mitandaoni humo. Jifungie utakavyojifungia, mwenzio anakufungulia mlango wako hapa kupitia kwenye TikTok. Na kuna wengine wanaona ndio maisha yao kwa kutafuta followers. Kutwa usiku kucha yeye yupo live TikTok usiku kucha, uriana kama alivyokuja kutoka katika tumbo la mama yake, anaongea na mtu dunia nzima. Mwingine yuko Dubai, mwingine yuko Maskati, mwingine yuko hata Kisiju kule. Kisiju kule mitandao pia ipo kwetu kule. Mtu ana nyumba yake ya makuti, lakini yuko Charde anatarana. Na wakati mwingine sijui hata picha wanazipata wapi. Ghafla tu anaibua picha yako mwenyewe. Umetembea Ijumaa kama hivi, umevaa kanzu, kuna mtu anarusha picha huko nje, umevaa pensi. Tena wewe kakupenda. Wakati mwingine anakutoa njugula nje kabisa. Hii tabia mbaya. Tena ubaya wa hii Mungu anakemea kabla haijakuja hii mitandao. Kabla soma Suratu Nur aya namba 19. Msafu unao nyumbani, usiufanye kama kitabu cha urithi au kitabu cha kukulinda tu. Msafu usomwe. Nenda leo kama hujui Kiarabu cha msafu, msafu wa Kiswahili sunao, katizame Suratu Nur aya namba 19. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina, kwanza kwa inna, hakika wale ambao yuhibbuna an tashia alfahishatu baina alanam, wanapenda maovu yaenee baina alanami, katika society, jamii nzima, yaenee maovu yake kwa kujipiga uchi picha, au maovu ya mwenziwe kwa kurusha picha yake ya uchi na aibu zake, analewa akairusha katika mtandao. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu baina al-anam, baina al-anam, katika viumbe wengine. Mungu anasema lahum adhabun alimun, hawa wana adhabu kali fi dunia, wataanza kuadhibiwa hapa hapa duniani kwa hadi na maisha yao kuharibika. Wa fil akhirah, na akhera wakija tunawatia kibanoni. Wallahu ya'lam, Mungu anajua zaidi. Anasema mabaya ya huyo na mabaya yako, wa antum la ta'lamun, nyie hamjui chochote. Mungu ndo anajua mabaya yetu sisi sote, lakini hana kazi ya kuwaenezea watu mabaya yao. Tahadhari na simu yako. Mtu akikutumia picha ya mtu fulani, mwambie acha, usinitumie mimi wala usimtumie mtu mwingine.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, na namaliza hadithi yangu, anasema la tu'dhu ibadallah, la tu'dhu ibadallahi, msiwaudhi waja wa Mungu, wala tu'iruhum, wala msiwaibishe, wala tatlubu auratihim, wala msifatefate makosa yao. Kama waja lazima atakuwa nazo kungwao, kama wanadamu lazima atakuwa nayo makosa, kama wanadamu lazima watakuwa wana aibu zao. La tatlubu, msizifatefate auratihim, fa innahu, Mtume anasema kwani hakika man talaba aurata akhihi almuslimi, mtu mwenye desturi ya kufuatafuata na kueneza aibu za mwenziwe, talaba Allahu auratahu, Mungu naye atamfuatilia katika aibu zake, hata yufdhihahu fi baitihi, mpaka amfedhehi nyumbani kwake, kwa mkewe na watoto wake, kwa mumewe na watoto wake. Hayo ni makemeo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni tabia njema. Wewe Muislamu, tabia yako ni tabia ya Kiislamu. Miongoni mwa tabia za Kiislamu ni kustiri wenzako. Stiri wenzio, kwa sababu na wewe unazo. Mmoja katika wanachuoni anasema ukiwa wewe una aibu na watu wanazo aibu zako. Man satara akhihi muslim satarahu Allah, mwenye kumsitiri mwenziwe hapa, Mungu naye anamsitiri. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hao. Tuache kabisa tabia hizo. Na ukitaka kujua Uislamu umekwenda mbali, hebu itizame hadithi hii, nafungia hotuba yangu. Si kuna uhai na kifo? Si kuna uhai na kifo? Si kuna uhai na kifo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema udhkuru mahasina mautakum, basi hata mabaya na aibu za wale waliokufa miongoni mwenu zamani kabisa, nyinyi msitaje, tajeni mema yao. Wakufu amma sawihi, msitaje maovu yao. Mtu kishakufa sasa, si kishakufa, habari zake zimekwisha. Mtume swalla sallam anasema huyu pia tumsitiri. Tufanyeje? Tumsitiri huyu pia. Sasa ikiwa aliokuwa kaburini asitiriwe, je, huyu anayetembea? Acheni tabia hizo, na mimi nafsi yangu iache tabia hizo, na umwambie mwingine acha tabia hiyo. Kweli simu yako mwenyewe, na kuna vitu vingi humo, kuna TikTok, tuk tuk, sijui nini, viite utakavyoviita, tumia kwa salamu alaikum, jumaa karimu, misiba, mmeamkaje. Pangeni maendeleo kupitia katika vitu hivyo, pangeni maendeleo kupitia katika. Kuna masomo mengi humo, kuna vitabu, kitabu chochote unachokitaka duniani humo kimo. Chuo chochote unachokitaka duniani unaweza kujiunga kupitia katika simu yako. Mradi wowote wa biashara unaotaka unaweza kujiunga kupitia katika simu yako. Yote hayo hayakufai mpaka umfuatefuate mwenzio, leo amevaa gagulo rangi gani, chupi kiasi gani. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq.